Mheshimiwa Bunge, tunaendelea na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mheshimiwa Stella Ikupa Alex, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sasa swali langu namba 459 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dr. Mollel, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stella Ikupa Alex, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeweka utaratibu wa kuwatambua watu wenye ulemavu kupitia kamati za watu wenye ulemavu kuanzia ngazi ya kijiji na kuwaunganisha kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kulingana na mahitaji yao. Aidha, kupitia mipango kabambe ya halmashauri, serikali imeendelea kuwatengea rasilimali kulingana na mahitaji yao. Mfano, kwa walemavu wa ngozi wanawezeshwa mafuta ya kuzuia jua sunscreen, ambayo kwa sasa hutengenezwa katika hospitali ya kanda ya KCMC, na bidhaa hii imeingizwa kwenye orodha ya bidhaa za afya zinazosambazwa na Bohari ya Dawa MSD. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imetoa miongozo ya miundombinu ya kutolea huduma kwa kuzingatia haki za walemavu za watu wenye ulemavu. Pia wizara imeendelea kutengeneza miongozo na mafunzo kwa watoa huduma ili kuwezesha na kuboresha utoaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa mswada wa bima ya afya kwa wote unakuja, hii ni fursa muhimu sana kwa sisi wabunge kutengeneza sheria nzuri zitakazolinda haki za watu wenye ulemavu. Asante.
Mheshimiwa Stella Ikupa Alex, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninaishukuru serikali kwa majibu mazuri. Nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa ugonjwa hautasubiri mpaka mpango huu mzuri wa bima ya afya kwa wote ukamilike, na kwa kuwa miongozo ambayo inatolewa na serikali kiuhalisia haizingatiwi na watendaji, nini kauli ya serikali kwa watendaji hawa? Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, ikumbuke kwamba wakati wa bajeti ya Wizara hii ya Afya, waziri wakati akihitimisha hotuba ya bajeti yake alisema kwamba serikali imeandaa utaratibu mzuri wa matibabu kwa wazee, ambapo alisema kwamba zitaandaliwa t-shirt nzuri ambazo zitahamasisha utoaji wa huduma bora kwa wazee. Sasa serikali inaonaje mpango huu mzuri ukawajumuisha na watu wenye ulemavu? Kwa mfano, kama t-shirt hizi zitaandikwa mzee kwanza, basi iwe mzee kwanza na mtu mwenye ulemavu. Lakini pia kama itaandikwa kwamba tuwajali wazee, basi tuwajali wazee na watu wenye ulemavu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dr. Mollel, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kusema kwamba ni kweli kama Mheshimiwa mbunge anavyosema, ugonjwa na matatizo hayasubiri mswada kutengenezwa. Lakini kama ambavyo unajua kwamba kwa sasa kwenye hospitali zetu na kwenye eneo hilo anachotaka kujua Mheshimiwa mbunge ni tamko gani linatolewa, kwa sababu kwa kweli pamoja na kuwepo na sheria na vitu vingine, inawezekana kuna maeneo ambayo haizingatiwi maelekezo ya serikali kwa mambo ambayo kwa sasa yapo. Lakini mimi niseme kwamba nitoe ari kwamba kwanza agizo kwamba waganga wakuu wa mikoa lakini na ma-DMO wanapokuwa wanazunguka, cha kwanza kwenye CCP zetu na kwenye supervision zao wahakikishe kwamba wamekagua na kuhakikisha kwamba hizi haki zimezingatiwa, lakini kuwaomba kupitia TAMISEMI wakuu wa mikoa na makatibu tawala kusimamia hilo swala ipasavyo.
Swali lake la pili ni swala la kuunganisha huduma za watu wenye ulemavu pamoja na huduma za wazee. Kama ambavyo tayari waziri ameshazindua hilo swala la t-shirt na kuzindua huo mkakati wa kuweza kuboresha huduma za wazee kama ambavyo mmeona kwenye vyombo vya habari, tunachukua wazo lake kwamba hilo swala liende kuunganishwa pamoja na swala la watu wenye ulemavu.